Watu wanaelekea katika dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi kubwa kweli kweli ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kila mmoja atakwenda kushuhudia nani ambaye ataweza kuondoka na alama tatu, watagawana ama itakuwaje? Sasa mimi nimekusogezea hapa kuhusiana na mabadiliko ambayo yameweza kutokea kuhusiana na ratiba ya mchezo huo, mchezo mkubwa kabisa ambao wanatajwa kwenda kutoa msimamo wa ligi kuu, nani ambaye atakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa kile ambacho kinachoendelea nimekusogezea hapa, utakwenda kujua kila kitu, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans pamoja na Simba. E bana, unafahamu nimekwambia kwamba dabi ya Kariakoo siku si nyingi, leo ikiwa ni Machi 2, zimesalia takriban siku 6 kuelekea katika mchezo huo ambapo utakwenda kushuhudia mambo yakienda kutokea katika tarehe 8 ya Machi 8, ambapo utakwenda kushuhudia kila kitu, jinsi ambavyo nani ataweza kuibuka na alama tatu katika mchezo huo. Sasa kumekuwepo na malalamiko kuhusiana na nani ambaye ataweza kusimama katikati ya kupuliza filimbi ya kuamua mchezo huo. Kumekuwepo na maoni ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakionesha kukataa kuweza kupangwa kwa baadhi ya marefari ambao wanatajwa kuja kuchezesha mchezo huo, kuonekana ni kama vile wanahisi marefa hao wapo upande wao, wapo upande wa Young Africans, na wamekuwa wakiweza kuzungumza waziwazi kwamba pengine hawana imani na marefa hao. Miongoni mwao ni jina la Ramadhani Kayoko, ni miongoni mwa waamuzi ambao wanatajwa pia kuweza kupewa mchezo huu, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba wakikumbuka mchezo uliopita ambao walifungwa bao 1-0, bao la kujifunga la Kelvin Kijili kutokana na faulu ambayo iliweza kupigwa na Clatous Chama, Musa Pimpin Kamara akaurudisha langoni mpira ule. Basi maneno yakawa ni mengi kweli kweli, huku wengine wakisema ya kwamba Ramadhani Kayoko hakuweza kuchezesha kwenye haki mchezo ule, kwani kuna makosa ambayo yalikuwepo ambayo yalisababisha pengine kuwanyima nafasi Wekundu wa Msimbazi Simba kupata mikwaju ya penati. Kwa hiyo wanasema kwamba Ramadhani Kayoko astahili kuweza kupewa mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Lakini hivi karibuni Simba Sport Club walicheza mchezo wao wa dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC, ambapo kila mmoja aliweza kushuhudia mchezo huo ukimalizika kwa sare ya 2-2. Sasa katika ule mchezo wa sare ya 2-2 ambao ulipigwa pale kwenye dimba la hapa nazungumzia Benjamin Mkapa, mwamuzi wa kati alikuwa ni Arajiga. Bado kulikuwepo pia na kauli kama hizo hizo kuhusiana na mwamuzi Arajiga, wakisema ya kwamba hakustahili pia kukaa katika nafasi ile, wengi wakisema ya kwamba pengine wanaona ya kwamba labda hakuwa sehemu ya upande wao, na mara kadhaa wamekuwa wakitaja kwamba pengine yupo kwenye nafasi nyingine kabisa ya kuweza kuwapendelea kikosi cha Young Africans katika michezo ambayo iliyopita. Hata katika mchezo ambao Simba wanafungwa bao 5-1, kumbuka ya kwamba mwamuzi alikuwa ni Arajiga ndo alisimama katika eneo la katikati. Kwa hiyo maneno yakawa ni mengi hapa katikati, lakini kila kitu TFF wanakisikiliza na kuona namna gani ambavyo watakuja na mwamuzi gani ambaye ataweza kupewa mechi hii, huku Elisasi naye akipewa nafasi ya kuweza kukaa katika nafasi ya kuweza kuamua mchezo huo mkubwa kabisa ambao wenye hadhi ya nyota 5 ambao utakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye kutafuta Hapa anazungumzia nani pengine anaweza akawa ni bingwa kutokana na msimamo jinsi ambavyo unavyoendelea mpaka sasa, huku kikosi cha Young Africans ambacho hivi karibuni wameweza kutoa pendekezo lao ambalo wenyewe wanasema ya kwamba wanahitaji kwenda kufia uwanjani kutokana na kile ambacho kinachoendelea katika kikosi chao. Wanaona kabisa kwamba ni lazima waweze kupata ushindi katika mchezo huo ili kuwa bingwa msimu huu. Lakini sambamba na hayo, unaambiwa shirikisho, hapa nazungumzia FIFA, kuanzia msimu ujao wamekuja na sheria mpya ambayo itaanza kutumika msimu ujao, msimu wa mwaka 2025 26, ambapo sheria hiyo inapendekezwa kuanza kutumika. Sheria hiyo inasema ya kwamba hivi kuanzia msimu ujao mwaka 2025-26 golikipa akikaa na mpira kwa sekunde 8 itaamuriwa kuwa kona kwa mpinzani. Unaona bana, yani unafahamu ya kwamba kuna magolikipa ambao wamekuwa wakipoteza muda kukaa na mpira mara nyingi, huku wakiweza kupoteza muda hususan katika ligi za Afrika ama mashindano ya Afrika. Kumekuwepo na hizo za kukaa na mpira sana, kwa sababu pengine muda ambao unachezwa ni tofauti na kwa wenzetu. Kwa mfano ligi ambazo zimeendelea Ulaya, unaweza kushuhudia golikipa hata akikaa na mpira, lakini baada ya dakika 90 kumalizika wana uwezo wa kuongeza dakika 15, dakika 10, kutokana na kufidia zile dakika ambazo pengine mpira ulikuwa unatoka, golikipa kupoteza muda kama hivyo. Unaona bana. Lakini kwa upande wa Afrika bado kumekuwepo na changamoto, japokuwa wanaongeza dakika lakini hazifiki katika zile ambazo zinazostahili. Yani unakuta dakika zinaongezwa 5, watu wamepoteza dakika zaidi ya 10, 15, mpira unakuwa katika mambo mengine. Kwa hiyo FIFA wameliona hilo na wameamua sasa kuja na sheria mpya ambayo hii itaanza kutumika katika huo msimu unaokuja, ambapo golikipa akilala tu na mpira dakika 8, sekunde 8 zikazidi, basi shughuli inakuwa tena ni kona, sio tena mambo ya kuanza kujilaumu na nini. Anawapa watu wanatenga kona kule, wanaopiga ndani litakalokuwa na liwe, unaona bana, kwa sababu wameona mpira hauchezwi vile ambavyo inavyo paswa kutokea, kwa sababu mbinu zimekuwa ni nyingi, watu kwenda kujinufaisha matokeo. Endapo timu inapokuwa imepata ushindi, wanaanza kupoteza muda kwa golikipa kulala na nini, unaona bana. Kwa hiyo watafanya hivyo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.